Umuganda twawutangije umujyi wa Goma wuzuye umwanda, ariko kuri uru rwego n'umugenzi wese n'uwitambukira cyangwa se n'abaturage bimaze kugaragara ko twamaze gutera intambwe mu muganda, twamaze kubahiriza umujyi wacu usa neza, n'uburwayi bwa malariya bwabonekaga kubera ibintu nk'ibishangashanga biri inyuma y'amazu na hehe byarapungutse, n'uburwayi nabwo bwarapungutse.
Reka nongere mbasuhuze mwese abadukurikira mu kiganiro amakuru yo muri karitsiye, ikiganiro mukurikira kuri Africana TV ku bufatanye na TV10, mukagikurikira kuwa gatandatu isaa 11:30 no kuwa kabiri isaa 11. Ndi Jean Baptiste Nibishaka. Nk'uko rero mubibona hano turi ni mu mujyi wa Goma, tukaba turi gukurikirana igikorwa cy'umuganda cyitwa Salongo. Ni igikorwa cyitabiriwe rero n'umuyobozi w'umujyi wa Goma ndetse n'umwungirije. Aha ngaha rero ni ho hari kubera ibikorwa bijyanye n'umuganda. Uko murimo kubibona rero ni ibikorwa bitigeze bikorwa kuri ubuyobozi bwari buhari imbere, ariko uyu munsi bikaba bigaragara yuko abaturage bamaze gusobanukirwa n'akamaro k'isuku ndetse n'umuganda. Nibyo rero tujya gukurikira muri iki kiganiro nabateguriye kuri uyu munsi. Mbifurije gukomeza kubana na kuri TV10 ndetse no kuri Africana TV. Ndi Jean Baptiste Nibishaka, mukomeze mubane natwe rero muri iki kiganiro kuva gitangiye kugeza gishoje, aho turimo tureba ibikorwa bijyanye n'umuganda. Asante sana watazamaji wa Africana TV pamoja na TV10. Hapa tuko mu Salongo, tuko mjini Goma. Sasa leo ni siku ya Salongo, raia au wananchi wamezoea kufanya hii Salongo, ni usafi tu ya nyumbani. Tuko pamoja na mkuu wa mji wa Goma na makamu wake. Sasa leo unaona sasa kuko mabadiliko kubwa sana, kwa sababu siku za kale ulikuwa unafika kubarabara ukakuta mchafu iko mingi, lakini leo unaona kila mwananchi anajua sasa kufanya usafi kwake na kati ya barabara anajua kama ni inamaanisha nini. Tutajaribu kuongea na wamama na wababa kuhusu usafi. Hii ni matokeo au ni matunda ya Salongo hii ya leo hapa mjini Goma. Jambo baba.
Jambo sana.
Kwa majina ni nani na mkaji wapi?
Kwa majina ni Patrick Katoto nikiwa mkazi wa Goma.
Hapa tupo ni wapi?
Hapa tuko Kajede ndani ya quartier Ndosho.
Aha. Na hapa Ndosho unaweza kutuambia leo ni siku ya Salongo. Salongo inamaanisha nini kwako?
Salongo inamaanisha kusafisha mji. Kila samedi ama weekend inabidi wakazi wote wajitie fasi moja ili wasafishe mji, sababu uchafu ni adui wa afya. Ndio sababu ya kufanya hiyo salongo kila samedi.
Na matunda ya hii Salongo ni matunda gani?
Matunda ya salongo ni ile kukimbiza kwanza maradhi mbalimbali ambayo inaweza kukamata wakaaji. Ndio sababu ya kusafisha mji.
Na mbele M23 ifike hapa, Salongo mlikuwa mnafanya?
Salongo haikukuwa kabisa. Wale viongozi ambao walikuwa hapa walikuwa angakia mambo ya salongo. Ila kuna sababu kuna tofauti ya hiyo viongozi wa mbele na wa sasa wa M23.
Kama wake kwa kutumika pamoja na kiongozi kama huyu inawasaidia nini?
Unajua kiongozi ndo mfano. Kama kiongozi anaonyesha mfano na mkaaji anakuwa na juhudi. Ndio sababu unaona viongozi wanakuja kuungana na wakaaji ili wasafishe mji na wajue maana ya kusafisha. Ya kuondoa hiyo uchafu.
Swali la mwisho, kwa nini fanyake Salongo?
No, ni kukosa wale viongozi ambao wa kuweza kuhimiza wakaaji. Sababu wakaaji inawabidi wahimizwe. Wakati hakuna watu wa kuwahimiza na wakutilia mkazo, wakaaji hawatatia juhudi yoyote.
Mama jambo.
Jambo sana papa.
Naweza uniambia jina ni nani na mkaji wa wapi?
Kwa majina ni Sifa Rusangwa, mkaji wa Ndosho, Aveni Maendeleo.
Mama, naona leo uko na kifagio na una furaha, kwa nini?
Nina furaha sana tena sana kuona wanatusaidia sana kutengeneza mji yetu, wanatosha uchafu, wanatosha masashe. Tunafurahi sana kuona mji yetu natakata sana.
Na Salongo kwako inamaanisha nini?
Salongo kwangu ni ya maana sana tena sana, sababu magonjwa haitatukamata, kolera haitatukamata juu usafi iko. Usafi kisha kuwa fasi yote mingine nyuma mbele, usafi kwanza.
Mama, niko najiuliza kwa nini mbele hamfanyake usafi? Mbele M23 ifike hapa, kwa nini hamfanyake usafi?
Tulikuwa tufanye usafi juu walikuwa hawaitilie mkazo ya sana, lakini kwa sasa kila mtu anasikia kama ufanye usafi hautatumika. Tunatilia mkazo tena sana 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 sana.
Na mlikuwa mnaishi pamoja na mchafu
Tulikuwa tunaishi pamoja na uchafu ndio, lakini kwa saa hii uchafu hakuna nafasi yoyote.
na magonjwa ilikuwaje?
Magonjwa ilikuwa inatukamata ovyo ovyo, lakini kwa sasa magonjwa haitukamata ovyo ovyo.
Mama, ni swali lingine niko nauliza, mko mnatumika mnafanya salongo hapa pamoja na meya wa mji wa Goma na makamu wake. Kwa kuona meya wa mji wa Goma anatoka nafika hapa Mkajede, mna furaha gani kutumika naye salongo?
Tunasikia furaha sana kwa kuona naye peke anagusa mubuchafu, anatosha sashe na mkaja anatosha buchafu sana, na mkubwa yeye peke anagusa mubuchafu na anafurahi na anagusa na inatupatia kuraji na kugusa.
Lakini tukifika ndani ya kata tunakuta watu mmoja wanajificha ficha, wanakwepa salongo. Unaweza kuwatumia ujumbe gani kutokana na hii kazi mko mnafanya?
Watu ambao wanajificha juu ya kutokufanya salongo ni wajinga, sababu wao peke wanajiproteje, magonjwa haitawapata. Bakishafanya usafi, kila mtu atakulia fasi kitu yoyote juu hakuna uchafu. Lakini uchafu ikakuwa, magonjwa yatakuwa mingi. Sababu kufuatana hii ambayo ya uchafu, ukaona mtu ambaye hakufanya usafi kwake, vraiment tunaambia meya wa mji atusaidie kwa ile mtu ambaye hafanyi usafi, kama wanamfunga hakuna shida.
Mama, vitu viwili mnafurahi au mnashukuru M23 kwa kuteka hii mji ya Goma kutokana na usalama mlikuwaje na leo mukoje?
Kufuatana na muji leo gizi iko muji wa Goma, tunafurahi sana, usalama iko, tunasinzia, tunaacha mlango wazi, hakuna mtu yeyote ambaye wa kuingia.
Mji wa Goma na usalama.
Unatembea na simu kumkono, hakuna wa kunyang'anya. Tunafurahi vraiment.
Na mbele M23 haifike ilikuwaje?
Ulikuwa ukitembea na simu saka ame kumkono wanakunyang'anya, ba hautaiwa kama ni nani, kama ni soda, kama ni mjambazi, mtu ni mtu atakia na kunyang'anya na beba, atakuwa na silaha, atahavale teni anakunyang'anya.
Banani balikuwa na silaha. Manake leo mnalala mnasinzia.
Tunasinzia, hakuna shida yeyote, natembea na simu kumkono, hakuna problema yoyote.
Aha, huyu ni mama mmoja tulikuwa tunaongea kutokana na usalama na mambo fulani hapa mjini Goma. Mimi jina langu ni Jean Baptiste Nibishaka. Tuendelee na kipindi chetu cha habari za hapa na pale kutoka hapa DRC. Nashukuru wewe unatufuata kupitia kwa runinga ya TV10 pamoja na ushirikiano wa Africana TV. Mimi jina langu Jean Baptiste Nibishaka. Tuendelee na salongo ya leo hapa mjini Goma. Mama, jambo.
Jambo sana.
Na majina ni nani na hapa tuko mkata gani?
Mie ni Mama Therese. Hapa ni na avenue quartier Ndosho. Tuko mwa avenue Renga hapa.
Mama, na leo ni siku ya salongo. Salongo inamaanisha nini kwako mama?
Salongo inamaanisha usafi mu mwingine.
Na leo tulikuwa uko na kifagio unafagia, lakini siku za zamani mbele, siku za kale tulifika hapa mjini Goma tukakuta kuna mchafu mingi, watu hawafagia, hawafanye usafi. Kwako shida ilikuwa wapi?
Shida mbo
Na salongo hamfanyaki?
salongo ilikuwake na kwame ilikuwaka haikukuwa inakamatiwa sa vile tunakamata.
Ku badukurikiye kuri TV10 muri iyi programme habari za hapa na pale, turacyari mu mujyi wa Goma. Nyuma yuko tuganira n'abaturage, turi kumwe n'umuyobozi wungirije w'umujyi wa Goma. Reka abibwire, musanzwe munamubona, hanyuma duhite adusubize ibibazo bibiri.
Nitwa Nshimiyimana Rukundo Juvenal, ndi meya w'umujyi wungirije.
Murakoze cyane meya. Twagira ngo mutubwire, uyu munsi tubasanze mu muganda, mubanze mudusobanurire amatunda cyangwa se umuganda umaze gutanga iki n'imyumvire y'abaturage no kwitabira umuganda uyu munsi imeze gute mu mujyi wa Goma?
Umuganda twawutangije umujyi wa Goma wuzuye umwanda, ariko kuri uru rwego n'umugenzi wese n'uwitambukira cyangwa se n'abaturage, bimaze kugaragara ko twamaze gutera intambwe mu muganda, twamaze kubahiriza, umujyi wacu usa neza, n'uburwayi bwa malariya bwabonekaga kubera ibintu nk'ibishangashanga biri inyuma y'amazu na hehe byarapungutse, n'uburwayi nabwo bwarapungutse.
Murakoze cyane. Hanyuma umuganda kuki utakorwaga mbere? Abaturage babanaga n'imyanda, batuye ko babanaga n'imyanda. Uyu munsi byarahindutse aho M23 AFC M23 igereyemo hano. Muratekereza ko impamvu ari umuganda utakorwaga muri uyu mujyi wa Goma?
Impamvu ni imwe, ni ubuyobozi bubi butita ku baturage n'imibereho yabo.
Yego. Murakoze cyane meya. Dusoreze kuri iki kibazo na cyo kijyanye na bimwe twavugaga abantu bibaza. Uyu munsi ingamba zihari mu kurwanya icyorezo cya Ebola zashyizweho ubu ni izihe? Zirimo ziratanga iki?
Ingamba za Ebola ni ugukaraba amazi meza, ugakaraba n'isabune, hakabaho icyo bita distanciation sociale, abantu bagaterana intera, ntibabe benshi, ntibirundike hamwe. Izo ngamba twarazifashe, dushimiye n'abaturage bacu kuko babyitwayemo neza, babyubahirije. Kuri ubu ngubu icyorezo turakimetrije, twarakimetrije rwose, ubu bihagaze neza.
Hari amakuru avuga yuko hari umurwayi umwe wagaragaye mu mujyi wa Goma. Amakuru ni ayahe? Ese icyizere cy'uko umupaka wazongera gufungurwa cyaba kiri kwerekeza hehe?
Icyizere ni uko uwo murwayi, ni ubutumwa, uwo murwayi yamaze gukira, kandi uko tugomeza twitwara neza kurwanya kino cyorezo kizatuma n'imipaka zifungurwa, abantu bongere bambuke, duha urujya n'uruza mu gihe kizaza imbere.
Abantu bongere bambuke, urujya n'uruza.
Ariko dukomeze tuendeleshe mwendo kasa, tukomeze turespecte ago ma mesures barrières, amageste yose yo kurwanya, yo guhagarika Ebola, imipaka zizafungurwa. Murakoze.
Tunamaliza kwa swali moja ya lugha ya Kiswahili. Leo sasa ni siku ya Salongo, tuko na meya makamu wa mji wa Goma. Anaweza kutuambia sasa leo ni siku ya Salongo. Salongo inamaanisha nini leo hapa mjini Goma?
Salongo kwetu hapa Goma ni kitendo ya usafi, ya kusafisha muji wetu. Muji wetu inajulikana kwamba ni ville touristique, tunapashwa vala hilo vazi lake nzuri ya kusafisha muji wetu. Salongo kwetu ni kuleta usafi, lakini ikuwe aussi na culture, utamaduni ya Wagomatracier kufanya usafi mweneo ambao wanatumika ndani.
Ukifika ndani ya kata unakuta watu wachache wanajificha ficha wakati wa Salongo. Ujumbe gani mnaweza kuwatumia?
Tunaambia hao haiko wa patriote, haiko wakaaji wetu wazuri, wasishifiche, watumike, watengeneze mbele ya nyumba zao.
Na vitu viwili au vitatu mnaweza kutaja kutokana na matunda ya Salongo hapa mjini Goma ni vitu gani?
Kuna usafi na upungufu wa magonjwa ambayo inaletwa na usafi mdogo, hata na watu wamekwisha kuwa na culture ya usafi. Hiyo ni vitu ambavyo ni ce sont des actifs ya masalo.
Asante sana.
Tunashukuru na kweko.
Tuvuye mu muganda kandi hakomeje ibindi bikorwa bijyanye no gufasha abaturage hano mu mujyi wa Goma. Turacyari kumwe n'umuyobozi w'umujyi wa Goma wungirije. Iki gikorwa nanone turimo tubona hagiye haba ubujura butandukanye bwamenyerewe hano mu mujyi wa Goma, ariko ibintu biri guhinduka aho AFC M23 igereye muri uyu mujyi. Abamotari nk'uko mwabibonye rero bari guhabwa moto zabo bagiye bibwa. Reka atubwire igikorwa cyakomeje nyuma y'umuganda.
Yego, murakoze. Hari coordination y'abamotari yashyizweho n'icyama yo kuidentifia abamotari bose, bakaidentifia ibyangombwa byabo, bakabereza n'amajile. Ibyo byadufashije kugira ngo tumenye umubare w'abamotari, kumenya nyiri moto na moto ye. None resultat zibonetse ko iyo identification, uwibwe moto duhita tumufata tukamumenya. Nicyo gikorwa twakoze uyu munsi, ni bwo ubonye abo duhereje moto zabo. Kubera iyo identification twamenye abibwe moto no twazibasubije.
Hanyuma nyuma y'uko abamotari bahawe jire, ni ibindi bihe byahindutse? Hari aksida, hari ubu bujura, hari n'akajagari ndetse n'umutekano. Niki cyahindutse ku bamotari?
Nyuma yo kuba identifia twamenye abantu, abamotari kwanza bari bafite ishusho nk'abantu b'ababandi. Ibyo kuidentifia abamotari byaduhaye kumenya abamotari b'ukuri n'abajura babihishamo, bidufasha kumenya n'umubare w'abamotari dufite hano muri Goma.
Baragera kuri bangahe?
Bageze mu bihumbi, mu bihumbi kabisa, n'ibihumbi. Ubwo rero iyo system yo kuba identifia twafashemo yemwe abari abajura, abari amaduyi n'abajura bandi bagenda bica n'abantu. Kuri ubu ngubu kubera identification, ubajije ukoze monitoring yawe wasanga nta mumotari tena ukicwa. Motari aguze moto ye nshya, Ukabona baramufashe, baramunize, bamwatse moto, baramwishe, bajanye moto ye. Ibyo byarahagaze. Kuri ubu ngubu n'uwibwe moto, urabona nk'iyi moto insha yari imaze iminsi 3 ivuye muri shop, ariko yayibonye, ayibonye nta kiguzi atanze. Twe kubera professionnalisme yacu avec la coordination ya CSMT na police, tukabafata, tugahita tumenya umujura, tugatanga amamoto zabo.
Hanyuma nyuma y'uko guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru ashyizeho uburyo bwo kujya ahura n'abamotari mu mezi 3, bitangira batahaga saa 4, ubu bari gutaha 0 r, guhura nabo byatanze iki hano mu mujyi wa Goma?
Abamotari batanze umusanzu wo kuzana umutekano muri eneo tuyoboye. Uko kuzana umutekano no kubiidentifiya byatumye bamenyana, tubashyira mu shyirahamwe rimwe ryitwa CSMT. Tubashyize mu shyirahamwe rimwe, bakorera hamwe, bihereza target yo kuzana umutekano ubu bwabo, kuko abajura benshi n'abicanyi benshi babihishagamo icyo kintu. Kuri guhura nabo tukabaevaluwa, tukaevaluwa uko bakoze, batuzaniye abajura benshi n'abicanyi benshi barafunzwe.
Hanyuma ku kijyanye no gutwara moto kuri mu mujyi ari babiri, gutwara abagenzi babiri cyangwa batatu na byo ntibikiriho, byo kuki byavuyeho, ni impact byatanze byo?
Gutwara abantu babiri twabikuyeho mu mujyi, muri intérieur ni ho byemewe abantu babiri, ariko hano muri Goma abantu babiri, gutwara abantu babiri, wasanga abo bantu babiri ari bo bajura. Umwe ari gutembeza moto, undi yambaye ikoti ari inyuma afite intwaro, n'undi wo gufata bakamuniga.
Bakamunika.
Twamenye ko kujana abantu babiri impamvu yabyo atari kuko bashaka amafaranga, ahubwo ko ari abajura, ari abicanyi babikoraga.
Yego.
Tubikuyeho, byabaye strategy imwe mu uwo muhuro twahoranaga, uwo gavana wacu Bahati Musanga Erasto yahuraga n'abamotari mu mezi 3, mu mezi 3, mu mezi 3, nibo batanze izo strategy ko abantu babiri baba bari kuri moto, ari babiri kuri moto imwe, abaga abenshi ari abajura bahetse abicanyi. Bazanye iyo strategy, tubikuyeho, byatanze umutekano wa sécurité, nta bwicanyi bukibaho rwose.
Yego. Murakoze cyane. Reka dusoreze ku kijyanye yenda ni organisation y'abamotari. Uyu munsi organisation yayo bimeze gute? Hari amashyirahamwe amwe y'akajagari, abandi bavuga ati abaperezida baratwiba, baraturya, abandi baratubangamira. Ubu ngubu organisation y'abamotari imeze gute?
Organisation y'abamotari imeze neza kuko kubashyira hamwe byatumije dukora n'ikintu cyitwa caisse sociale. Bafite caisse sociale, nta mumotari wagongwa kuri ubu ngubu ngo abure ubwishingizi bw'ibitaro. Ugonzwe wese afite ubwishingizi, aravurwa binyuriye muri association yabo yo bashizeho ikora mu ma aspect social. Kandi dushyiraho na identification, dushyiraho n'amajile, tubwira ko buri motari wese agomba kuba yambaye gilet.
Yego.
Ibyo byatumije baba mu mundo umwe, bituma bishyira hamwe, biteza imbere. Bafite n'abandi ma projets menshi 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 menshi, bafite n'isuku iri kubateza imbere.
Bafite n'isuku. Yego. Murakoze cyane. None ubutumwa mwaha abamotari, kugeza uyu munsi hari abamotari batabyumvise, batigeze bajya muri enregistrement, banayikwepye, batazi n'akamaro kabyo. Ni ubuhe butumwa mubaha?
Abo bantu batari biyaregisitara b'abamotari turi kubashakisha. Utiyarejisye ni ukuvuga ngo ni umubandi, hari icyo yikeka, hari ntashaka ko aboneka, ko agaragara, tunabatra nitumubona.
Murakoze cyane. Bari badukurikiye mu kiganiro cyacu kuri TV10, tumushimire rero umuyobozi w'umujyi wa Goma wungirije, turagushimiye cyane.
Namwe turabashimiye, murakoze.
Asante sana watazamaji wa Africana TV, pamoja mnatufata kupitia kwa runinga ya TVDC au TV10. Tuko hapa mjini Goma. Sasa leo ilikuwa ni kazi ya kupatia wamotari wenye waliibiwa moto zao na majambazi. Huyu ni motari mmoja anapata moto yake leo na anafurahi sana, lakini kwa njia kubwa sana karibu kupitia kwa wafumu juu apate moto yake. Anataka tuambia ilikuwaje. Jina kwanza ni nani?
Kwa majina naitika kwa jina la Atom Sibienda Jospin, mkaaji wa Ndosho, niko motard.
Mkaji wa wapi? Ulikuwa motari, lakini siku hizi ulikuwa shomeri.
Siku hizi nilikuwa chômeur kabisa, chômeur pendant 10 mois.
Na leo tumekukuta hapa, unaweza kutuambia kwa nini uko hapa?
Leo niko hapa, niliitwa na viongozi ya kusema que moto yangu ilibiwaka ya 10 mois passé, ilikuwa ingali mupya ya 3 jours, ilipatikana mena nilishachoka, nishalia, nisha désespéré.
Tuambie hiyo siku ilikuwaje wakati ulikuwa unaibiwa moto? Tuambie kitendo ilikuwaje, tena wapi?
Mimi nilibeba client moya kutoka, nilikuwa niko na mutosha muvile, ananambia tunaenda fasi banaita Kugaze, ni njia chini, njia ya katedrale Kituku.
Ndio. Ndio.
Tunafika hapo nakuta kwenye alinambia tutasimama, ananambia tusogee mbele, tunasogea mbele, kuna kuko mtu mwingine mwebako naye ananambia wane tunachunga mwingine hapa koko nataka tubeba shi wote, kasema haturuhusiwe kubeba watu tatu, ase tuchunge moto.
Ndio.
Bananambia kunywa kuji, bako na kunywa maji, bananambia nawe kunywa kuji.
Ndio.
Ile saa nilikunywa tu kuji nika perdre connaissance.
Maanake walikukelesha.
Hapana, bakunikeresha, bananambia nikunywe tu kumai yenye bako na kunywa jus.
Ndio.
Na mimi nakunywa ku ile jus, ilikuwa energie, ilikuwa energie kuikunya ko na mie na njo nikaanguka, sikujua vilikuwa bakabeba makuta, téléphone na documents zote nilikuwa nazo na carte d'électeur, wakabeba vyote.
Ndio. Maanake mwa hiyo kulikuwa dawa ya usingizi.
Ndiyo, kulikuwa dawa ya usingizi, nilijikuta niko hospitalini na nilitaka kufa.
Na leo sasa unapata moto yako, lakini kwa kusema ulituambia kwamba uliteseka sana, ukasema uende mubafumu. Unaweza kutuambia hiyo story?
Ndiyo kabisa, niliteseka nilipoona moto niliuza 3, niliuza $1300, bakaiba kwa 3 jours, ingali mupya, haiyaleta hata 100 francs, ingali mupya kabisa.
Bakaiba kwa 3 jours. Ulitosha moto. Ndio.
Tena waliiba busubuhi na ni saa 3 za busubuhi.
Ndio. Ndio.
Nikasema hii 1300 siwezi itika, niko msumbufu hapa Goma kabisa, sina ingine tegemewa pare moto na ile makuta nilipata kwa jasho na kulikuwa ingine ya deni.
Ndio.
Nikasema no, ndatumikisha nguvu zote. Nikaenda kuwafumu, nikalipa transport, nikaenda bakanambia Ijwi kuko bafumu.
Kubafumu ba wapi? Ijwi. Ulienda Ijwi?
Ndiyo nilienda Ijwi, nikalipa huko mambuzi, wakanambia wende Goma watakuletea moto au peke mwaliiba wapi. Nikarudi huko nikasema havikutumika.
Ukatafuta mfumo wa pili.
Wa pili akanambia tunamtumia manyuki manini, kumbe ni vya bongo sana kabisa. Wakati nilisikia bureau ya CSMT wanasema wanapitisha communiqué kila maliibiwa moto apite batamsaidia kutafuta, na mimi nikaenda pale, mimi nanisha désespéré. Après posho moja bananambia no, ewane moto yako inapatikana.
Ndio.
Nikasema ni bongo mnanidanganya. Wakanambia wewe ukuye na ile document yako luzi yako kwa mzungu.
Ndio.
Nikakuya na document, nikaona kabisa ni moto yangu. Ninaona nyie mulifanya maji gani, mbona mimi nilifanya vyote vikashindikana? Wakanambia no, chama haiko ya bamwizi, chama ilikuwa tumika na kukimbiza bamwizi na kutafuta bamwizi, me haikukuya iba. Kwa hiyo tutakukabidhi moto yako we peke kabisa, uione kama ni yako. Ninaona ni yayo, ingali mupya kabisa, ni moto yangu na niko na document hapa. Ninashukuru sana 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 sana, niko na maraza mingi sana. Nakosa kama nishukuru CSMT, nishukuru chama na nini kabisa.
Na ingekuwa mbele M23 haifiki hapa, hii moto ungeipata?
Ebe, singeipataka hata singeipataka kabisa. Kama pale inapotea, jua haiko njoo ya kwanza, kwa ingine ilipoteaka, tukatafuta tukatafuta, hakuna, haikupatikana. Katana nao na ni ya mupya. Me hii chama imenisaidia vraiment, niko najiunga muchama a 100% sir.
Na siku ile liwali wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini, Mheshimiwa Bahati Musanga Erasto aliwaita wamotari wakuye ku stade, akawaambia hivi vitu mujienregistre, mukamate majile, mwache kavuyo, itawasaidia, ukiibiwa utapata moto.
Natumika nao kabisa.
Ulikuwa unasikiaje hiyo?
Hiyo nilisikia nikasema hii iko saa hatuwezi tukaibiwa moto hayo haipatikanake juu nilikuwa nishaibiwa haikupatikanaka.
Ndio.
Me hii hayo tukasema hii donc son excellence iko napenda tu atuambie vile me juu tusadiki ke batatumika me batatumika.
Ndio.
Kwa hii sasa saa hii ndio ninaamini, ndio ninaamini kama wanatumika kabisa.
Njoo unasikia neno ya liwali. Shukrani zako kwa liwali wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini,
Nina mshukuru sana liwali wetu, son excellence le gouverneur de la province du Nord Kivu.
Jina lake Bahati Musanga Erasto.
Ndiyo namjua sana kabisa, nenda mu maséminaires zake anatusalimia sana. Namshukuru sana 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 kazi anafanya kabisa, juu nilikuwa nishakuwa chômeur tena kwa saa hii nimepata kazi. Namshukuru na Mungu aendelee kumwongezea maisha na adui zake wakanyangwe kabisa.
Shukrani zako zitamfikia, usijali.
Ndiyo, amen, amen. Azimufikie kabisa, naone sura yangu aseme namshukuru na akanipatia kazi ndatumika kwa bidii kabisa.
Na chama unashukuru.
Nashukuru chama, nashukuru CSMT kazi wanafanya, walale na busiku tunabaitaka wana intervenir na mchana na saa yote kabisa.
Sécurité iko 100% sûr, haiko sawa ya zamani.
Ushinzwe aba bamotari hano muri province ya Nord Kivu, nyuma y'uko Guverineri Bahati Musanga Erasto, guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru, aciye akajagari kari mu bamotari, mu masosiyasiyo n'ibindi. Reka yenda kuba dukurikiye muri iki kiganiro abanza bibwire, hanyuma adusubize ibibazo bibiri gusa.
Asante bwana munyamakuru, ku mazina ni Kazungu Sebihogo Christophe, ninjye coordinator wa CCMT. CCMT ariyo coordination de conducteur de motocycle tricycle mu Gifaransa, sinzi ngo nabivuga nte, ariko ni coordination ihagarariye abamotari bano b'amapine abiri nariya ya trois pneus muri province ya Nord Kivu.
Muri iyi porogaramu Habari za Hapa na Pale dukoresha Ikinyarwanda n'Igiswahili, kubumva Igiswahili babyumvise. Kuki iyi CCMT yagiyeho? Hari ikihe kibazo yarije gukemura?
Hari mu bamotari hari amasosiyasiyo menshi, hanyuma muri ayo masosiyasiyo bose hari barafite politike zabo bakoreramo, ariko bigamije kwiba gusa, kuko ni bwo mwumvaga harimo abamotari benshi b'abajura bakabakoresha bibisha n'imbunda.
Ngira ngo harimo n'ivangura n'ibindi bitandukanye.
Yego, n'ivangura, kubera ko ntabwo wabaga wakakoreye muri ayo masosiyasiyo batagushaka. Ariko bigeze aho Goma imaze gufatwa, mbese province ya Nord Kivu muri espace libéré ya AFC M23, ni bwo guverineri yashyizeho coordination imwe, ahamagaye abamotari, yakoresheje inama gatatu, hanyuma basaba yuko yabashyiriraho coordination imwe ireberera inyungu zabo, ariko iyo coordination ikaba ari ishami rya province.
Ahamagaye abamotari. Yego.
Ubu rero ni cyo twari turimo, kandi koko byatanze umusaruro kubera ko twafashe abajura benshi. Hari nk'abantu benshi bari bafite amamoto ariko atari ayabo, baragiye bayiba, bayapiya. Hakaba n'umuntu, hari amakesi menshi twagiye tuhura na yo, umuntu bakamudroga, barangiza kumudroga bakiba moto ye.
Moto bakayitwara.
Hari nk'uwo badroze cyagiye cya kera nyine, ariko twayifashije ubundi na nyirayo twarayimuhaye.
Yego. Hari uwo tumaze kuganira umaze amezi 10.
Yego, hari n'undi bayibye muri za 2023, ariko twayifashe ashize nka 2 semaines, nawe twarayimuhaye.
Yego, kadugaruke ku kijyanye no kubarura abamotari, ngo mwihutiye kubikora, imibare ihagaze gute ubu ngubu?
Imibare yose hamwe turi mu 50,000 birenga, ariko mu mujyi wa Goma by'umwihariko turi 26,500. Kandi mu bantu bose bamaze kubarurwa, surtout bano bamotari bakora akazi kabo k'ikimotari, murajya mubona bambaye gilet, gilet ifite na nimero.
Yego.
Iyo nimero ni nimero ye yabaruriweho, ni ukuvuga nta wundi ugomba kuyigira.
Yego.
Tugasaba rero n'abagenzi bose, mbere yo kujya kuri moto y'umuntu, uzabanze urebe iyo nimero koko.
Yego. Hanyuma reka tugaruke ku butumwa ku bantu babuze moto muri uyu mujyi wa Goma, bicecekeye bagatuza. Yenda na mbere uratubwira, mbere muri uyu mujyi wa Goma wari uhari, iyo umuntu yibwaga moto byarangiraga gute? Uyu munsi biri kurangira gute?
Ubu ngubu hari icyizere kubera ko ubu tumaze gufata moto zirenga 30, kandi ba nyirazo barazibonye. Hari n'undi twafashe ejo bifashijwemo n'umugenzi wanjye, ni we ushinzwe ibintu bya intervention. Twamufashe ejo, ariko kuko yabonye ko turi gukora identification hano, basigaye bazi bakajya kuzigurisha Bukavu, kandi nabo tuzazifata.
Yego. Yego.
Ubu ngubu rero hari icyizere, buri muntu wese uzi ko yatakaje moto ye azaze hano kuri coordination atange ibyangombwa byose bisabwa, hanyuma tuzinjira muri system hamwe na serivisi dukorana na moto ye tuzayifata.
Hano hari umupaka w'u Rwanda na Kongo biregeranye, kandi abamotari ni benshi. Murateganya imikoranire imeze gute kugira ngo moto yibwe muri Kongo ibe yajya i Gisenyi ifatwe, cyangwa iyibwe i Gisenyi iza muri Kongo ibe yafatwa? N'izi moto hashobora kuba yenda hari n'iyo mu Rwanda yenda yinjiye muri Goma. Imikoranire muteganya imeze gute, Cordo?
Imikoranire imeze neza kubera ko iyi coordination, nk'uko nabivuze, ni coordination ya province, kandi dukorana n'inzego z'umutekano. Inzego z'umutekano wacu, iyo dufashe nk'izi moto, dutanga avis cyangwa se communiqué, hanyuma inzego z'umutekano zifite uburyo ki zizakorana n'inzego z'umutekano za hariya hakurya kugira ngo abibwe moto ari nk'Abanyarwanda yo mu Rwanda igasubira.
Niba hari ibifite ibimenyetso ko yenda yaba ari iyo mu Rwanda.
Hari nka moto twafatiye mu Rubaya, n'ubundi yari iy'Abanyarwanda, n'ubundi inzego z'umutekano zarayambukije zisubizayo.
Yego.
Jina ni Ombeni Kabindula Jacques.
We kazi yako mu CCMT ni kazi gani?
Niko chargé na intervention ya province ya Nord Kivu.
Tuambie sasa namna gani mlikamata hizi moto?
Bo hizi mamoto, mwenye alipotezaka moto wakati ya mbele iko nakuya analeta document yake ya original ya moto, Kisha tunaitia mu système yetu, tuko na système njo ile yenye mkuu alisema database, tuko nayo, tunatia ndani na kisha tunaona nani mwenyewe ashaka kia jifanya identification kwa ile moto na yeye njo mwenye atakuwa aliiba.
Kuna wa motari unakuta moto haina plaque na kuko zingine banaweza kubadilisha plaque za zamani za moto za plaque zimezeheka. Hiyo shida mmekutana nayo? Kama mmekutana nayo mnatatuaje?
Ndio, kwa hiyo wakati yenye tunagombolewa na AFC M23 hatuyakuwa na maplaques, aba tupatia maplaques na zile maplaques za zamani zilikuwa za bubandi juu saa yenye balipie mabitu kule ku DGDA yelikuwa tupatia maplaques, bakapie vyote na maplaques zikaenda. Sa tuko naanza kutana moto haina document mais iko na plaque.
Ndio.
Njo maana vile ya maplaques gouvernement yetu ya AFC abatupatia maplaques.
Kuna wakati motari alikuwa anasimamishwa na ngazi akakimbia. Leo ikoje? Wanakimbia, wanasimama, wanaongea?
Leo kabisa tushafundisha bamotard ngizi ya kukuwa na langage yenye iko courtois entre agent na motard. Juu sie bote kwanza venye tuko ba agent tuko ba motard. Donc tuko nakutana na bamotard basikimbie, basiogope juu kazi yenye tuko ndani ni kazi yenye iko ku bénéfice yabo.
Ndio. Asante sana, asanti na tunashukuru sana.
Asante.